Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alithibitisha azma ya Marekani kuimarisha uhusiano na bara la Afrika kwa kuanza ziara katika pwani ya magharibi ya bara hilo kupitia Cape Verde, ambako ushindani kutoka China na Urusi ni mkubwa, na wakati ukosefu wa utulivu katika ukanda wa Sahel ukileta wasiwasi zaidi kuliko hapo awali. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Blinken alianzia ziara yake huko Cape Verde hapo jana kabla ya kuelekea Ivory Coast ambako aliwasili mchana. Aliposhuka kwenye ndege alikwenda moja kwa moja kwenye uwanja wa Abidjan kutazama mechi kati ya Ivory Coast, mwenyeji wa Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, ambayo ililazwa na Equatorial Guinea magoli 4-0. Blinken baadaye atasafiri hadi Nigeria na Angola. Wenyeji wake huko Abidjan walitoa jezi yenye jina lake kwa Blinken, shabiki wa soka ambaye alisema mchezo ulikuwa njia nyingine ya kujenga uhusiano kati ya Marekani na Afrika. Kwenye visiwa vya Cape Verde vyenye takriban wakazi 500,000, Blinken alisema nchi hiyo ni mfano wa utulivu na iliyopiga hatua katika kuimarisha demokrasia.
The United States is committed to
Marekani imejitolea kuimarisha na kutoa ushirikiano wake barani Afrika, ushirikiano ambao unanufaisha Waafrika na Wamarekani. Kama vile Rais Biden alivyosema, sote tunajihusisha na Afrika. Lakini lazima niwaambie kuna sababu nzuri kwamba tunaanzia hapa Cape Verde, na hiyo ni kwa sababu ni mshirika mzuri wa Marekani. Na kama ulivyosema Waziri Mkuu, huu ni ushirikiano ambao kimsingi unazingatia maadili ya pamoja, maslahi ya pamoja na pia historia ya kina ya pamoja.
shared values as well as shared interests, and also a deep history together.
Mzozo wa Ukraine na uungwaji mkono wa Marekani kwa serikali ya Kiev dhidi ya Moscow umezigawanya nchi za Kiafrika. Waziri Mkuu wa Cape Verde Ulisses Correia e Silva alisema nchi yake inalaani vikali uvamizi wa Urusi. Pia alikosoa mapinduzi ambayo Afrika imepitia katika miaka ya hivi karibuni na kuthibitisha kwamba Cape Verde iliongozwa na maadili ya demokrasia huria. Marekani imetoa kiasi cha dola milioni 150 kwa Cape Verde kupitia programu mbili, ikiwa ni pamoja na upanuzi wa bandari katika mji mkuu Praia, uboreshaji wa barabara na mfumo wa usambazaji maji ya kunywa. China imekuwa ikifanya kazi kwa muda mrefu katika bara la Afrika, hasa kufadhili miundombinu katika nchi nyingi. Kwa upande wake, Urusi imeendeleza ushawishi katika nchi kadhaa za Kiafrika zinazozungumza Kifaransa katika miaka ya hivi karibuni, hasa kwa uwepo wa kundi la wanamgambo wa Wagner katika Jamhuri ya Afrika ya Kati na Mali na uhusiano na Burkina Faso. Utawala wa Joe Biden ulitangaza mwaka jana mpango wa miaka 10 wa kuhimiza utulivu na kuepuka migogoro katika nchi za Benin, Ghana, Guinea, Ivory Coast na Togo, nchi za pwani ambazo zinatishiwa pia na makundi ya kigaidi.
Tukamilishe na mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika ya kandanda yanayoendelea huko nchini Ivory Coast. Wenyeji Ivory Coast wako katika hali ngumu ya kufuzu kusonga mbele hatua ya mtoano baada ya hapo jana kupoteza mechi yao ya mwisho ya makundi. Ghana na Misri zote zililazimika kutoka sare 2-2 katika mechi zao za mwisho. Nimezungumza hivi punde na Hassan Mwanaali, mchambuzi wa soka akiwa mjini Nairobi, Kenya, kuhusu michuano ya jana na kuangalia mbele jinsi timu hizi zitakavyosonga katika duru ya mtoano.
Kwa hakika jana imekuwa siku kubwa sana sana, maanake ndio tunamaliza mechi za makundi, kundi la A na B, na zimekuwa mechi naziona kama fainali kabla ya fainali, maanake wenyeji uliona mpaka mashabiki wao nimekuwa nachungulia kwenye mitandao sasa hivi wanalia kweli kweli, wanapiga kelele, hawakuamini wanapigwa na Equatorial Guinea mabao 4-0, alafu tena nyumbani. Umeona Didier Drogba picha zake kwenye mitandao ameshika tama, lakini naweza nikasema kwamba bado ana matumaini finyu ya kufuzu kama mshindi wa tatu, manake ile kundi jingine uliona mambo yaliyoendea mrama Ghana, ambao pia walikuwa katika nafasi kama hii.
Naam.
Lakini naweza nikasema kwamba ilikuwa siku ya kupendeza, tuliona karamu ya mabao, yani wachezaji walicheza kwa kujituma kweli kweli, na hakuna kujificha ile defending at sijui nini.
Na kwa yale ambayo yametokea jana, kuna mabao mengi sana yamefungwa, lakini kila timu haitaki kufungwa na tumeshuhudia sare ya 2-2. Hii inaashiria nini kuhusu kiwango cha soka la Afrika hasa katika mashindano haya ya AFCON?
Na nafikiri hali imebadilika sana kutokana na Na mfumo wa mpira unaochezwa sasa hivi, angalia AFCON ya nyuma, ungekuta mechi kama za jana labda bao moja ama hata sare 90 bila kufungana, lakini kwa Ghana umeona na Msumbiji 2-2 dakika za jioni wakifunga Msumbiji.
Naam.
Angalia Misri wakicheza na Cape Verde, mchezo wa kupendeza mabao 2-2. Equatorial Guinea, Cameroon mabao 4. Ile ile ya Nigeria ndio ilikuwa na bao moja pekee. Naweza nikasema kwamba inachangiwa na vitu viwili. Mamakocha wanaangalia sana ushambulizi kuliko defense, na unaambiwa unaweza ukashinda mchezo kwa kutumia ushambulizi kufunga mabao mengi.
Tuangalie sasa mustakabali wa wenyeji Ivory Coast, kama ulivyosema kwamba matumaini yapo, lakini ni finyu sana. Unadhani kweli wataweza kupita? Na kama watapita kwenda katika duru ya mtoano, unaona katika kiwango chao cha soka kwamba wanaweza wakasonga mbele katika robo fainali?
Hizi habari zimezagaa sana kwenye mitandao. Marafiki zangu huku Kenya tulikuwa tunazungumza nao, wanasema kwamba utaamini kwenye mabano, wanasema uchawi katika mpira wa bara la Afrika, kama hawa Ivory Coast watafuzu kama tatu bora, alafu wakute kwenye huko fainali na labda wafanye vizuri, kwa sababu ni kwa namna gani Ghana ilikuwa inaongoza 2-0, alafu dakika ngapi, 91, 94 wanasawazisha Msumbiji. Kwa hiyo Ghana wanamaliza na alama 2 kuifanya Kamerun iendelee kuwa juu alama 3 kwenye kundi lao. Na pia wengine wanasema kwamba Ivory Coast hawajacheza vizuri haya mashindano tangu mechi ya kwanza. Niliwaona jana wanapoteza nafasi chungu nzima, asilimia mchezo ndio wanayo, lakini finishing yao ilikuwa mbovu sana. Defense uliona boli alikuwa kidogo na mchecheto.
Ni Hassan Mwanaali kama nilivyozungumza naye kuhusu michuano ya AFCON iliyochezwa hapo jana. Guinea na Simba wa Teranga, msikilizaji, wanashuka dimbani leo, na Gambia wataumana na Cameroon, Mauritania watakuwa na miadi na Algeria, na Angola watakipiga na Burkina Faso. Hizi ni mechi ambazo zinachezwa leo jioni katika AFCON.